Basically, this is a project inspection visit, and we have gone round Raila Odinga International Stadium, and basically we are very happy with the progress. It's at 91% completion. This is one of the facilities that will be very key for Africa Cup of Nations, and therefore the team from CAF have also been here. There's requirements that they had recommended, and we are happy that those requirements have been incorporated in the entire construction schedule. And therefore, the main stadium going forward, we've already seen they have started doing the pitch. They have planted the seeds for the grass, and now we are giving it time. About 2 to 3 months, we should be having the complete pitch. Otherwise, all the other auxiliary works are ongoing. We also have a lot of work that needs to be done with the road network, but all those are on schedule. We've also been able to see the training pitch for athletics. It is also in good progress, as well as all the other auxiliary works. Kwa hivyo tumefika hapa leo ili kuweza kuangalia maendeleo ya huu mradi, na kwa kifupi tu ni kwamba hii stadium itatumika kwa Africa Cup of Nations. Kwa hivyo pia kuna mapendekezo ambayo wale maofisa wa CAF wameweka ambayo pia yameingizwa katika mpango wa utekelezaji. Na hivi sasa tuko katika kama asilimia 91 ni kuondoa ile kiwanja, ile pitch, na kuitengeneza upya. Na pia kuna mapendekezo ya kutengeneza 61 sky boxes ambayo CAF wametueleza, lakini bado tumesema hapo tujadiliane kidogo ili tuone tusije tukakuwa na hali ya kuvunja karibu jengo lote. So tuko katika mazungumzo ili kukubaliana, lakini washafanya recommendation tutengeneze 61 sky boxes. Hapa ziko 52 sky boxes. So tunajadiliana hapo ili tuweze kukubaliana, alafu kazi hiyo nyingine iendelee. Kwa hivyo sasa hivi tunataka kuanzisha upya ile pitch ili iweze pia kukamilika na vile viwango ambavyo vinahitajika. Lakini kwa ujumla kama serikali tunaendelea kujitayarisha kwa dimba la Afrika.